Mwanaume, fanya mambo yako yote, lakini Mungu akikujalia neema ukafikisha umri wa miaka 40 ukiwa uko sawa kabisa kiafya, hujapata magonjwa yasiyoambukiza au yale yanayoambukiza, yaani wewe hujapata virusi vya ukimwi, hujapata presha, hujapata ugonjwa wa moyo, hujapata kisukari, figo zako hazijafeli, uko sawa kabisa kiafya. Mshukuru Mungu na uanze kuwa makini sana na afya yako. Katika umri huu wa kuanzia miaka 38 kuja miaka 40 na kuendelea, ndio kipindi ambacho wanaume wengi sana huwa wanapata magonjwa yasiyoambukizwa, magonjwa ambayo yakiingia ndani ya miili yao hayawezi tena kuondoka, yanakuwa ni magonjwa ya kudumu. Ukipata kisukari katika umri huo, yani wengi huwa wanashindwa kupona. Ukapata presha, ukapata ugonjwa wa moyo, figo zikafeli, walio wengi sana huwa wanaendelea kuteseka na hayo magonjwa, na wengine hayo magonjwa huwa yanapelekea mpaka vifo vyao. Wanaume, kuna umri ukishafika haitakiwi uishi maisha yenye drama, haitakiwi uishi maisha yenye heka heka, kwa sababu wewe mwanaume ni mtu ambaye huwezi kubeba vitu vingi kwa mara moja. Kuhusu haya mapambano ya kimaisha ni vitu vya kawaida kwako wewe kama mwanaume, havitokusumbua. Lakini katika umri huu hautakiwi uishi na mtu ambaye hakupi amani, yani unaishi mahali ambapo unajilazimisha kuishi, maybe huyo mwanamke ana usaliti, maybe huyo mwanamke amekufanyia kitu kikubwa kiasi kwamba unashindwa kupumua. Hicho kitu kimekuwa kikikaa ndani ya moyo wako kwa muda mrefu akiishi. Hutakiwi kukaa katika mazingira hayo kwa sababu unaiweka hatarini afya yako. Katika kipindi hiki unatakiwa upate muda mrefu zaidi wa kupumzika. Hiki kipindi ndio kile kipindi ambacho mtu sasa inatakiwa uanze kuenjoy maisha, upumzike, urelax, uwe na furaha, uwe na amani katika maisha yako. Kama Mungu amekujalia neema, una maisha mazuri, uwe mtu wa kusafiri, kwenda kutembea sehemu mbalimbali, ukipata nafasi, unaenda sehemu kurefresh na familia yako, kama mnaishi vizuri na familia yako. Kama ni mtu ambaye huwa unakunywa sana pombe, huu ni umri wa kupunguza sana kunywa pombe. Na kama unajua labda unaishi mahali penye stress, labda na stress ndo zinakupelekea wewe kuwa mlevi, unatakiwa kuanza kupambana kujitoa hiyo sehemu, kwa sababu huu umri ndio umekuwa umri wa wanaume wengi sana kupata magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yasiyoambukizwa. Wanapata magonjwa ambayo wengine ndio yanawapelekea mpaka vifo vyao. Ukifeli figo kwenye umri huu, mwisho wa siku kifo kitakuwa karibu na wewe. Unakunywa sana pombe, pengine umechanganyikiwa, ndoa unayoishi haina amani, haina furaha, hauheshimiki. Hiki sio kipindi tena cha wewe kuendelea kukaa kwenye heka heka. Kweli wewe tangia miaka 18 au tangia miaka 20 una haso tu na maisha, mpaka leo hii umefikia umri wa miaka 40, bado una haso na maisha, bado huna amani, akili yako haijatulia, moyo wako haujatulia, una mawazo mengi, unateseka, unawaza maisha, unawaza kutimiza ndoto zako, bado familia nayo ikusumbue, mke naye akusaliti. Katika umri huu haufai kukaa katika mazingira ya namna hiyo. Wanaume, nawaambia ukweli kabisa, nyinyi ni watu ambao hamuwezi kubeba vitu vingi kwa mara moja. Kuna umri ukishafika unashindwa kumanage, unashindwa kuhandle, kubeba baadhi ya vitu. Kwa hiyo wanaume wengi katika umri huu hata aking'ang'ania kukaa mahali fulani ambapo hapampi amani, matokeo yake utaona huyo mtu anaanza kupata magonjwa, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anaweka vile vitu ndani ya moyo wake. Na nyinyi mnaambizana kwamba huu umri sasa ni wa utu uzima, siwezi kuvunja familia sasa hivi, siwezi kufanya nini sasa hivi. Lakini kitu kibaya zaidi usichokijua ni kwamba unapoendelea kung'ang'ania kukaa kwenye mazingira ya namna hiyo, unajiweka kwenye hatari kubwa sana ya kuhatarisha afya yako, kwa sababu wewe mwanaume haupumui, hausemi kwa watu, huwezi ukawaambia hata wazazi wako ni nini unapitia. Wewe sasa unakuta ndio baba, una watoto wakubwa, watoto wanakutegemea. Kwa hiyo unajaribu kuficha ficha hilo swala linalokuumiza, unaendelea kuteseka, unafoji kujionyesha una furaha, una huzuni, umebeba hivyo vitu vinakutafuna. Mwisho wa siku utajikuta unataabika sana na hayo magonjwa na hayaondoki kwenye maisha yako. Mimi nawaambia ukweli, msije mkafikiri watu wanaopata visukari eti sijui ni walikuwa ni walevi. Hapana, sababu sio hizo tu. Watu wanakuwa na stress kwa muda mrefu, watu wanakaa kwenye pressure ya maisha, wanapambana na maisha, wanafanya nini, wanapitia vipindi vigumu kwenye familia, wengine wanadharaulika kwenye familia zao, watu wanapitia shida mbalimbali. Mtu kuanzia kipindi cha miaka 20 mpaka miaka 40 hapa ni miaka mingi sana kwako wewe mwanaume, kwa sababu wewe mwanaume una mambo mengi mno kichwani mwako. Kwa hiyo kuna umri inabidi uanze kujipunguzia sasa majukumu, kaka yangu. Kuna umri ukishafika sio wa wewe tena kuendelea kukaa kwenye moto. Mimi nashindwa kuelewa.
Kwa nini baadhi ya wanaume mkifika umri ambayo inatakiwa mwanze kuwa makini na afya zenu, nyinyi ndio mnakumbatia matatizo makubwa ambayo yanaingiza afya zenu hatarini? Sijui ni kwa nini. Yaani mnakumbatia vitu ambavyo kiuhalisia kwa umri huo hamtakiwi kuvikumbatia. Mtu unasema mimi sasa hivi nimekuwa na watoto wakubwa, siwezi kuvunja hii ndoa, ni kweli huyu mwanamke amenifanyia hivi, natakiwa kuigiza kama hii ndoa inaendelea. Yaani kiuhalisia mtu unakuta unashindwa. Mimi nimekuwa nikiona wanaume wengi sana wanaonitafuta, anasema hapana dada, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, umri wa miaka 40, siwezi kuamua maamuzi. Ni kweli huyu mwanamke amenisaliti mara 3, ni kweli amenisaliti mara 4, lakini siwezi kuvunja hii familia, watoto wangu watanioneje? Sasa hivi tushakuwa watu wazima. Sasa kaka yangu, kuna vitu inapaswa ujue kwamba vina mipaka yake. Umri wa miaka 40 kaka yangu ni umri ambao unatakiwa uanze kuishi maisha ya kurelax. Hutakiwi kukaa mahali ambapo unaumia, hutakiwi kukaa mahali ambapo unateseka, hutakiwi kubeba vitu vingi moyoni mwako. Huo umri sasa inatakiwa watu mwanze kupendana kwenye familia zenu, wake zenu wawe na heshima, kwa sababu kwanza ni umri mrefu. Wengine mmeoa mkiwa mna miaka 20, wengine mlioa mkiwa mna miaka 22, 23, wengine 26 mlichelewa, lakini bado ukihesabu huo umri wa miaka ambayo mmeishi kwenye ndoa ni mingi mno, kiasi kwamba sasa huo umri sasa sio wa nyinyi kuendelea kufanyiana drama. Ni umri ambao sasa watu inatakiwa mwanze kupendana upya. Faraja ile ya mwanzo sasa iliyokuwepo kwenye maisha yenu sasa inatakiwa kurejea. Unajua sasa hivi maisha yamekuwa mafupi sana, watu hawaishi umri mrefu, na ndio maana nasema kwamba ukifika umri wa miaka 40 ni umri ambao we mwanaume unatakiwa kujipumzisha na drama drama. Watu wengi sana umri wa miaka 40, 45 kwenda 50 ndio hapo watu wanapoanza kupitia heka heka ambazo zinawapelekea kupata magonjwa makubwa ambayo hayana tiba. Mtu akishapata ugonjwa wa moyo ndio basi tena ni mtu wa kuhangaikaga na dawa maisha yake yote. Ukishapata pressure ndio utahangaika nayo hiyo pressure maisha yako yote. Ukishapata kisukari ndio balaa kabisa, labda ndio figo zikafeli, yani huko ndo kubaya, usiguse kabisa. Kwa hiyo kwenye umri huu kaka zangu, mimi nawasihi angalieni sana lifestyle zenu. Acheni kung'ang'ania kuishi kwenye sehemu ambazo unaona kabisa unang'ang'ania, huna furaha, huna amani. Hiyo sio kwa ajili yako tena. Umri wako wa heka heka unakuwa umesha kuisha. Wanaume wengi sasa hivi wanapata visukari, wanapata pressure, magonjwa ya moyo kwa sababu ya vitu kama hivi. Watu wanakaa mahali ambapo kiuhalisia hawarelaksi kulingana na umri walionao. Yaani wewe kwa miaka mingi umekuwa ni mtu mwenye stress, umekuwa ni mtu ambaye hupumui, umekuwa ni mtu mwenye maumivu. Sasa utaachilia lini kwenye maisha yako? Kama wewe tangia una miaka 25 wewe unapambanaga tu na maisha, muda wote umechanganyikiwa. Inafika umri inatakiwa sasa mtu urelax. Sasa umri wa miaka 40 wewe bado unachanganyikiwa na stress za kusalitiwa, stress za kudharaulika, huna amani, huna furaha, mke wako amezaa mtoto wa nje, mke wako sijui anafanya heka heka gani. Katika umri huo mwanaume haufai wewe kukaa katika hayo mazingira. Unakuwa katika hatari kubwa sana ya wewe kupata magonjwa makubwa. Kumbuka nyinyi wanaume ni tofauti sana na sisi wanawake, na ndio maana mnaona sisi wanawake tunaishi muda mrefu, kwa sababu mimi kitu kikinitokea naropoka haraka, mimi napitia hiki, lakini wewe huwezi kumwambia mtu. Ni mtu ambaye unabeba hivyo vitu kwa muda mrefu. Inabidi ifike kipindi ujue kwamba na mimi furaha yangu ni muhimu. Usiendelee kubeba vitu vinavyokuumiza kwa sababu eti umri wangu sijui ni mkubwa. Hapana. Yaani sasa hivi dunia imebadilika, sasa hivi maisha yanatakiwa kuwa kwa uwazi. Sasa hivi mtu unatakiwa kuwa mkweli. Ukiona kabisa mimi hiki siwezi kukibeba, usikibebe, using'ang'anie. Kwa sababu watu walishang'ang'ania kuvibeba hivyo vitu, mwisho wa siku wanaanza kutaabika na magonjwa makubwa makubwa umri ukishakwenda. Sasa miaka 40 unaanza kutengeneza pressure taratibu taratibu, magonjwa ambayo unayatengeneza hayaonekani, hicho kisukari kinaanza hakionekani. Mwisho wa siku unashangaa umefika miaka 45 hapa, unaenda 48, 50, unaanza kutingwa, mtu unatingwa. Na wengine sio kwamba wanasubiri mpaka kufika huko. Wengine ikishafika tu 40 watu wako hoi, wanatingwa, magonjwa makubwa yameshawavaa milini, wanateseka. Mtu anaona tu labda huyu jamaa lifestyle yake labda ya kunywa pombe na nini, kumbe sio pombe. Sio pombe, mtu ana zaidi ya pombe. Mtu ana zaidi ya stress, mtu kuna vitu vinamuumiza, mtu kuna kitu hakipo sawa kwake. Yaani kuna maumivu yameshakaa kama mwiba ndani ya moyo wake, hayaondoki. Kila akifikiria, kila akitafakari, yapo tu, hayaondoki, hayaondoki. Matokeo yake baadhi ya wanaume wamekuwa ni watu ambao wanapitia vipindi vigumu. Mtu una pressure, pressure yako haiwezi kushuka. Mtu una kisukari, kila unavyoenda kupima sukari, sukari inapanda, ukipima pressure, pressure inapanda. Huna amani, huna raha, kwa sababu kuna vitu umevibeba, umebeba mwiba ndani ya moyo wako ambao unatakiwa tu kutolewa. Unang'ang'ania, yani unajitahidi, mtu una fight, utakufa na hiyo familia utaiacha. Kaka zangu, mimi nawaambia ukweli, dunia sasa hivi imebadilika.
Hizo enzi za kuvumilia hivyo vitu zimepitwa. Tunajua usaliti ulikuwepo wa wanawake toka zamani. Wanaume wa zamani walikuwa na mezea, na wengine waliokuwa wanaona vipi, anaamua kujihamia mji, anaenda kuoa familia nyingine huko, anaoa mke, anatengeneza familia yake nyingine, huyu mke anamwachia huku nyumba. Haya mambo yalikuwepo, lakini haya mambo hayasikiki sana kwa sababu wanawake sisi ndio tunaoongoza kutoa mambo ya wanaume. Lakini nyinyi wanaume mambo ya wanawake hamtoi, lakini mnapitia vitu vizito. Kaka yangu, kuna umri ukishafika unatakiwa ujue kwamba huu ni umri sasa wa mimi kurelax. Huo ndio umri ambao wewe sasa kama una familia yako unatakiwa utulie, no drama, no stress, kila kitu unatakiwa uwe free, mtu una relax. Kitu kinachobaki kwenye maisha yako ni wewe kupambania sasa ndoto zako. Stress sijui za familia, kusalitiwa, sijui mke wako amezaa mtoto wa nje, sijui nini, hazitakiwi kuwepo kwenye maisha yako. Yaani hapo inatakiwa focus yako ni moja tu, mimi sijatimiza ndoto yangu. Niseme tu kweli, umri wa miaka 40 kwako wewe sio kwamba ni mzee. Sijamaanisha kwamba unakuwa mzee. Kwako wewe mwanaume unakuwa bado mdogo, lakini sasa unakuwa katika hatari kubwa sana ya kuwa mtu ambaye una overthink vitu. Hivyo vitu unavyo overthink vinaanza kukutesa na mwisho wa siku vinaanza kutengeneza magonjwa makubwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo naomba muelewe kwamba umri wa miaka 40 haimaanishi kwamba wewe ni mzee. Sio mzee, ila ni umri ambao sasa hekaheka zinatakiwa zianze kukupungua, yani upunguze hekaheka, mtu uanze kuishi maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya faraja, ufikirie vitu vichache kwenye akili yako. Mojawapo kitu cha kukifikiria ni mimi kuipambania familia yangu, ni mimi kutimiza ndoto zangu, nawaza kwenye maisha yangu nimiliki gari. Huo ndio umri ambao unatakiwa sasa ufight, uwe unapambana kuhusu ndoto zako za kumiliki gari, unataka umiliki nyumba nzuri, watoto wako uwape elimu. Yani ni vitu vya kawaida ambavyo unatakiwa kupambana navyo, ambavyo ni maisha ya kawaida ambayo unayafanya, ila haitakiwi kuwe na mwingiliano mwingine wa vitu ambavyo vinakutesa nje ya wewe kufikiria malengo ya maisha yako, kufikiria ndoto, kufikiria kutimiza hizo ndoto zako ulizokuwa nazo. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na vitu vingine nje ya hivi. Sijui kama unanielewa. Kaka yangu, wewe unajifahamu ni mlevi mzuri sana, lakini mimi nakushauri ukifika umri wa miaka 40 unatakiwa kuanza kuwa makini na lifestyle ambayo unaishi. Punguza pombe kaka yangu, punguza kunywa pombe. Wewe tangia miaka 20 mpaka sasa hivi una miaka 40, wewe ni mnywaji, unakunywa pombe vibaya mno. Ni miaka 20 sasa hivi pombe inakuunguza tu humo ndani, pombe inakuunguza tu humo ndani. Ni miaka mingi sana kwako wewe kuendelea kuwa mlevi wa kiwango kile kile. Katika umri huu sasa inatakiwa uanze kuwekeza zaidi kwenye kujali afya yako. Haimaanishi wewe ni mzee, lakini viungo vyako sasa hivi vinakuwa vimepitia mengi. Ukumbuke sasa hivi tunaishi maisha tofauti, tunakula vyakula tofauti, tunatumia sumu sana kuliko miaka ya nyuma. Vitu vingi tunavyotumia sio vya kiasili tena kama zamani. Sasa hivi mambo mengi ni ya kisasa. Kwa hiyo mtu ukishafikisha umri wa miaka 40 unakuwa umeshachoka, viungo vyako kwa ndani vimechoka. Ndio wewe bado kijana, lakini viungo vyako vimechoka, figo zimeshachoka, zinachuja sumu kwa takriban miaka 20, kiwango kikubwa cha sumu. Alkoholi, angalia alkoholi ya pombe ambayo unakunywa hapo, ukiangalia hata wewe unashindwa. Kuna vipombe vina alkoholi kubwa, wewe unakunywa kwa miaka 20, na sio kwamba unakunywa moja. Pombe ina alkoholi hata 20 sijui 10, mimi sio mtaalamu sana wa pombe, naweza nikakosea, lakini ndio hivyo, unakuta pombe ina alkoholi kubwa 40 ngapi, unakunywa 3, 5, na wengine sio wanywaji wa hivyo, wengine hadi nusu kreti unakunywa kwenye ujana wako mpaka sasa hivi umefikia huo umri. Sasa hivi kaka yangu, punguza eka eka, hizo figo zitafeli, mwisho wa siku uanze kumlaumu Mungu, wakati hiyo ni lifestyle yako wewe mwenyewe. Na pengine sio kwamba umechanganyikiwa, sio kwamba una stress, ila imekuwa ni tabia yako tu ya kupenda pombe. Katika umri huo sasa kaka yangu, punguza. Miaka mingi sasa umeshaishi unachoma tu tumbo lako, unachoma. Unachoma, figo zako zinapata kazi, zinapambana sana kutoa hiyo sumu ya pombe. Na kuna baadhi ya watu mlikuwa mpaka unapolala unaamka bado unanuka pombe za jana, ikiashiria kwamba wewe unatumia pombe kwa kiwango kikubwa sana. Katika umri huu kaka yangu, badilisha lifestyle yako. Na kama unajua chanzo cha mimi kuwa mlevi labda nina stress, jitahidi sana kuseto hizo stress ulizonazo. Kama ni vitu ambavyo unaweza kutengeneza, tengeneza. Kama ni vile ambavyo unaona siwezi kuvibeba, maybe nina kitu ndio kinachonitaabisha kichwani, ninasalitiwa na mke, ninapitia nini, hivi na hivi, heka heka, na siheshimiki nyumbani, nadharaulika. Hebu jaribu kutafuta namna ya kutengeneza hilo. Huo sio umri tena wewe ukaendelea kuwa na stress. Sijui kama unanielewa kaka yangu. Ukifika huo umri hujapata virusi vya ukimwi, yani wewe hujapata maambukizi yoyote, uko salama kabisa kiafya. Kaka yangu, acha drama, acha kupenda wanawake. Kizazi cha leo wanawake wengi wameoza kaka zangu.
Mkienda huko mabaa, huko kwenye makumbi ya starehe, sasa hivi hakuna msichokiona. Sasa hivi hizi zama zimekuwa ni nyingine, yaani sasa hivi hata sehemu za siri hakuna tena. Mnaenda huko kwenye kumbi za starehe, wadada wanacheza, wanajibinua, wengine mpaka sehemu za siri zinaonekana. Kwa hiyo tena zimekuwa sio sehemu za siri. Kuna vitu sasa hivi mwanaume anatakiwa sasa uanze kuwa umevizoea. Kama una mke wako mzuri ambaye mnaendesha maisha yenu vizuri, mnaishi kwa amani, ndio kipindi ambacho unatakiwa utulie na mke wako, tulia na familia yako kaka yangu. Hiki kipindi sio cha kutoa milioni 3 tena unamuonga mwanamke, hapana. Hiki kipindi toa hiyo milioni 3, panga safari wewe na familia yako, nendeni sehemu mkatembee. Watanzania baadhi wengi tu, sio niseme baadhi, wengi tu, hata mbuga za wanyama hamwendi kwenda kutembea, at least hata mkashangae simba, mkashangae tembo. Ziko hapa hapa nchini, lakini kuna watu hamjawahi kuingia mbuga za wanyama kwenda kutazama kitu, hujawahi kufika. Wewe ni mtu ambaye umekaa tu, umekaa tu. Mwanaume, umri ulionao miaka 40 tena bado unawaza kumtajirisha mwanamke. Na sasa hivi asilimia kubwa ya wanawake wanaokuja kwenye maisha yenu ni matapeli. Kizazi cha leo kimejaa matapeli watupu. Zamani ndio ilikuwa mwanamke anajisikia fahari tu akiiba mume wa mtu, lakini sasa hivi mtu anataka akiwa na mume wa mtu amchune. Anapomwachia huyu mwanaume hakikisha amepata vitu fulani kwenye maisha yake. Sasa hivi sio umri tena wewe kuanza kuhangaika na heka heka za ujenzi. Kaka yangu, ulishajenga, pengine una nyumba yako. Sasa hivi badala ya kuwaza ujenge nyumba yako kubwa nzuri kwa utulivu, sasa hivi ndio umri wa wewe kujenga nyumba ya ndoto zako, bado unawaza kumjengea mwanamke. Kaka yangu, sasa hivi huo sio umri wa hayo mambo. Acha kuendekeza hivyo vitu. Wanawake sasa hivi ndio wengi wengi utowamaliza. Kama familia yako iko vizuri, mnaishi vizuri na mke wako, mimi sitaki kusema kwamba mke wako ni mkamilifu sana, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, lakini unaona at least maisha yanaweza kwenda wewe na mke wako. Tulia na familia yako. Utatapeliwa tu huku nje. Sasa hivi watu ni matapeli, mwisho uanze kurogwa, ufanyiwe vitu ambavyo havipo kwa umri wako. Sasa hivi uanze kudhalilika. Una familia, mwisho uonekane umezamia kwenye mchepuko. Ni umri ambao sasa utakupa aibu. Miaka 40 ni mtu ambaye sasa unatakiwa kuwa uliyekomaa kiakili, unajitambua. Wewe unakuwa sio mtoto tena. Haimaanishi wewe ni mzee, lakini sasa kwenye umri huo wewe sio mtoto tena. Ni mtu mzima ambaye unatakiwa uwe unajielewa, unajua unafanya nini. Kaka yangu, una umri huo sasa hivi, unamnunulia mwanamke gari. We mwenyewe tu hiyo pesa ungeamua tu kuchanganya ujinunulie gari lako la gharama, umiliki gari lako zuri ambalo lilikuwa gari la ndoto zako, sasa hivi ndio ungeweza kufanya. Unatembelea tu gari ya kawaida tu, unatembelea tu IST tu, tayari unamnunulia mwanamke gari. Wakati ungeweza kuamua sasa hivi mimi niweke hii pesa ninunue gari kubwa ya ndoto zangu. Nina mke wangu, nimnunulie mke wangu gari, familia yangu iwe nzuri, nijenge nyumba ya ndoto zangu, nifanye nini? Wewe mpaka leo unawazaka tu kujitoa kwa mwanamke. Umri uliofikia huo sio wa heka heka tena. Na kuna kaka zangu wengine unakuta kwenye umri wako wa ujana umeshamsumbua sana huyo mwanamke, huyo mama umeshamtaabisha sana. Umemtaabisha sana mke wako, hata wewe unajua amepitia heka heka, ameshakusamehe sana. Vimatukio tukio vilikuwa vikosi kwako. Umri huo wa miaka 40 kaka yangu, sasa tulia. Utaingia na matukio mpaka kaburini, au sasa unataka mpaka Mungu akupe break yeye mwenyewe sasa? Au umri huo sasa uanze kuambukizwa magonjwa sasa hivi, utatia aibu kaka yangu. Zama za leo hizi wanawake wamejaa huko. Wanawake wenyewe wa ovyo, hawajiheshimu. Zama za leo ukiwa na mwanamke ambaye at least ni mtu wa kuheshimika hata mbele ya jamii, unamshukuru Mungu. Wanawake wengi sasa hivi imekuwa ni bidhaa ya bei ndogo, bidhaa chipu kabisa. Wanawake wanajionyesha miili yao, hakuna chochote ambacho hujakiona. Zamani mapaja yalikuwa ni kitu cha ajabu kuonekana, lakini sasa hivi mapaja mmeshaona, makalio mmeshaona. Yaani sasa hivi kitu kilichobaki kuanza kuonekana hadharani ni sehemu za siri peke yake. Kwa sababu sasa hivi hizo sehemu za siri watu wanaonyesha huko kwenye maklabu huko, mkiwa peke yenu huko. Hawezi kuonyesha kwenye jamii kwa nje, huko mkiwa club. Kwa hiyo vitu vingi kaka zangu sasa hivi wewe kwa umri huo unakuwa umeshaviona, hakuna kigeni tena kwako. Tulia, acha mbwembwe, acha kusumbua familia yako. Una mke wako mzuri, rudi, tulia na mke wako, fanyeni malengo, kaeni chini. Mke wangu tuna hii nyumba, nataka tujenge nyumba ya ndoto yetu, nyumba ambayo nilikuwa natamani kuwa nayo. Katika ujana wangu nilikuwa naota kuwa na nyumba fulani. Unajua watu tulio wengi huwa tunajenga nyumba za kwanza. Ni nyumba za kwanza huwa tunajenga tu kwa sababu sio nyumba ya ndoto zako, na pia kutokana na uchumi mtu unajenga tu nyumba ya kawaida. Lakini kaka yangu, imefika kipindi umeishi una miaka 40, Mungu amekujalia uko vizuri kiafya, una pesa. Hicho ndo kipindi kaka yangu cha kutulia, kujenga nyumba ya ndoto zako. Pendezesha nyumba yako, nunua eneo lako kubwa kaka yangu, eneo lako eka moja. Sasa hivi una pesa, Mungu amekujalia, kama Mungu amekujalia, nunua eneo lako eka moja, eka mbili, kwa kadri unavyoweza, jenga nyumba yako.
Tengeneza mabanda yako, weka mifugo, weka kuku, weka nini, tengeneza nyumba yako, weka bustani, fanya nini, design, mapambo mbalimbali. Hiyo ndio furaha ya maisha. Uanze kuwa sasa una relax. Ukirudi nyumbani unaenda bustanini, unaenda garden, mtu kupumzika. Umejibana kwa miaka mingi sana kaka yangu kwenye nyumba ambayo ulianzia maisha, na unajua kwamba sikupenda kuwa na nyumba hii, ni maisha tu. Na sio kwamba nazungumzia yule ambaye Mungu amekujalia kuwa na uwezo, unajua kabisa una kipato. Hiyo pesa yako acha kuwekeza kwa mwanamke kaka yangu. Hizi zama sio za kufanya hayo mambo. Wanawake hawa wa nje hawana shukurani. Fanya kwa ajili ya familia yako. Kama umefikia mpaka umri huo, uko na familia yako vizuri, hakuna changamoto ambayo unaipitia, sasa huo ndio umri ambao sasa unatakiwa kufanya vitu vya maana na vya msingi. Una milioni 3, unataka kununua simu yako nzuri, mnunulie mke wako. Mungu amekupa hiyo neema, uko na familia yako kwa muda mrefu, ifurahishe familia yako, mnunulie hiyo simu mke wako. Nenda kwenye maduka ya vipodozi makubwa, mnunulie mke wako skin care, nunua. Lipia mke wako skin care laki, 200,000, nunua. Mpandishe viwango mke wako. Mke wako ameshapaka sana mafuta ya 6,000, mafuta ya 5,000, inatosha. Mungu kama amekupa neema, amekujalia kwenye umri huu na pesa, furahisha familia yako kama familia yako iko salama, kwa sababu ni wachache sana ambao wanafikia huu umri wakiwa wako sawa na familia zao. Walio wengi wanafikia huu umri familia zimevunjika, wanaishi kwa kuvumiliana, mke ashasaliti, mume ameshasaliti, mke alishazaa mtoto wa nje ya ndoa, mke alishafanya nini, watu wanafika hii safari wamechoka. Lakini kama wewe Mungu amekupa neema, umefika huu umri uko vizuri na familia yako, mshukuru Mungu hata kwa hilo. Mshukuru Mungu, fanya vitu vya msingi kwenye maisha yako. Umri huu sio wa hekaheka, sio wa drama. Sasa hivi uko na mke wako, mke wako anajiheshimu, mke wako ni mtu mzuri. Sasa hivi unakuwa na kitoto chako huko pembeni kinakupelekesha kama mtoto, mtu mzima, na ndevu zako zimeanza mpaka kuwa na mvi. Sasa hivi unakuwa mtu mzima, umri wako unakuonyesha kabisa sasa hivi umri umesonga, bado unaenda kuwa unapelekeshwa na kitoto cha 2005, 2006. Una mke wako mtu mzima mwenzio ambaye mnaheshimiana, na pengine ulioa mke mdogo tu, hajafikia umri wako, ni mdogo kabisa kwako, bado ni mtoto mdogo. Mpendezeshe mke wako, mwache mke wako avae vitu vya bei, viatu vya bei, nguo za bei, skin care za bei yapake, apendeze, anawiri. Jamani, watu wanatokaga uzeeni kuja ujanani. Miaka 40 watu hawawi wazee kabisa. Mke wako ana miaka 30 anaweza kaonekana kama ana miaka 20, ana miaka 18, akipendezeshwa vizuri na wewe mume wake, hata wewe utampenda tu. Umekaa na dada watu umemchakaza kwa miaka mingi, mmeishi mna haso, mna seto, mnapambana. Miaka sasa hivi 40, 45, unaenda 48, umepata pesa, bado unataka kuendelea kuwanufaisha wanawake. Umri huo sasa unatakiwa hizo vitu achana navyo. Wanaume sasa hivi maisha yamekuwa tofauti. Utaanza kuhangaika na vibinti vidogo huko uje uanze kupata sasa hivi. Sasa hivi ukapata kaswende sijui kwenye umri wako, sijui ukapata kisonono, sijui ukapata sijui vitu gani, vichomi sijui, yani ni vitu vya ovyo kwa umri wako. Sasa hivi unatakiwa uwe umerelax na familia yako, mtu unayejiheshimu. Sasa umerudisha upendo wote ndani ya nyumba yako. Acheni hivyo vitu jamani. Umri ukishafika umri fulani acheni eka eka. Mtagusagusa sasa hivi watu wameoza. Unakutana na kibinti cha 2007, 2006 hapa kimeshaishi maisha ya ovyo, ni cha ovyo tu. Una familia yako nzuri, tulia kaka yangu. Swala tu heshima nyumbani unapata, utulivu nyumbani unaupata, una amani, hakuna changamoto kubwa kivile, na tunajua hakuna aliyekamilika, lakini nyumbani kwako kuko vizuri, kuko salama, unalala unaamka kwa amani, mnasikilizana na mke wako, inatosha. Tulia kaka yangu. Hivyo vitu huku nje hutovimaliza. Vijana wenyewe sasa hivi wanakimbia hawa mabinti wadogo, wanataka mashangazi, kwa sababu hawa mabinti wadogo waishateketea, wameisha. Yaani hiki kizazi cha sasa hivi hiki, huwezi tena ukasema eti mimi mwanaume mke wangu amezeeka nitafute kijana. Vijana ndo wamezeeka sasa kwa ndani, afadhali hata wazee wenyewe. Nadhani mnanielewa kaka zangu. Unamtafuta kijana, yani huyo ndo utafikiri alishaishi miaka 1000 hapa duniani. Wameshapita kila aina ya watu nao wajua, kila aina ya gari limepita. Gari lenye umbo kubwa, lenye umbo jembamba, lile linalogusa chini, lile linalogusa juu, sijui refu sana, sijui fupi sana. Yaani kila aina ya gari limeshapita. Changamoto, mambo ni tafarani. Sasa hivi wanawake ambao wako wamesitirika kwenye ndoa zao ndio wanakuwa vizuri kuliko hata hawa ambao wanazurura zurura tu mitaani. Wameisha watu. Siku hizi sio umri ule wa kusema eti mimi sasa hivi natamani nipate kabinti kadogo kadogo. Sasa hivi mabinti wadogo wadogo ndio wazee kwa ndani. Maisha sasa hivi ni tofauti sana. Maisha yamebadilika. Sasa hivi wale ambao wanajiheshimu ni wale ambao wana umri mkubwa. Hawa wadogo sasa hivi kuisha habari.
Utasikia na wenyewe wanaimba kabisa hata mitandaoni, sijui napenda mababa, yani ni vitu vya aibu. Mambo yameisha, dunia imeisha. Mungu atujalie. Mungu atuamshe huko. Wanaume, Mungu awatoe huko, awape neema ya kutambua kwamba na mimi hapa duniani inabidi ifike kipindi nifurahie maisha. Sio wakati tena wa kuendelea kuhangaika na hekaheka za hii dunia. Ifike mahali na mimi sasa nipoe, akili yangu itulie, niwaze vitu vya msingi. Nina familia yangu moja, sina hekaheka, sina mtu wa kuniomba hela. Sina mtu wa kuniambia nisipite kwake bila hela. Umri wako huo ulionao sasa hivi, unashindwa kuwa mtu wa kwenda gym kujifanyia zako mazoezi, kurelax, kufanya maisha mazuri. Wewe sasa hivi una kibinti chako huko kinakupelekesha. Usipokuja na hela usikanyage, nenda kwa mke wako. Unahangaika na ndevu zako, mtu mzima. Binti mwenyewe mnashare watu sijui 6. Wewe na umri wako ndio kwanza unaona umemuelewa huyo binti. Wewe sasa hivi ndio una miaka 45. Unaenda kwa huyo binti unaanza kumlipia kodi. Binti ana vijana wa kila namna na anatembea na wengine watu wazima kukuzidi hata wewe. Wewe ukikaa unaona umri wako umekwenda, kumbe kuna wenzako umri umekwenda zaidi yako, wanatembea na yule yule binti. Unalipa kodi, unafanya bills mbalimbali, kila kitu, Kila anachotaka mimi nampa. Mimi swala la pesa kwangu sio shida. Hizo pesa spendi kwa ajili yako, spendi kwa ajili ya familia yako. Kaka yangu, una pesa nyingi, panga safari. Unataka ufe hata Marekani hujawahi kufika kaka yangu. Panda ndege nenda Marekani, panda ndege nenda China. Sio kila anaenda China ni mfanyabiashara, mwingine anaenda tu kurefresh, watu wanaenda kutembea. Anataka kujua sasa dunia ikoje, huku ndio China. Na mimi niliwahi kufika Marekani siku moja, niliwahi kufika Saudi. Nilienda kutembea, nikaona hivi hivi, ndio maisha yanavyoenda. Wewe unataka mpaka miaka yote wewe na wanawake, wewe na wanawake, mpaka unaingia kaburini wewe unahangaikaga kuonga wanawake. Ulikuja hapa kuja kuwasaidia tu wanawake. Umri wako huo bado unasomesha mwanamke. Umri wako huo bado unamnunulia mwanamke simu ya milioni 3. Bado unajitoa kwa ajili ya mwanamke ambaye sio mke wako. Kaka zangu, Mungu awape neema, muamke huko. Kaka yangu, Mungu akikupa neema ukafika umri huu, kaa ukijua hautakiwi kuwa na hekaheka. Sio hekaheka unayopitia kwenye familia yako wala unayopitia kwenye mchepuko. Unatakiwa kuwa na maisha yako free. Kama Mungu amekujalia familia nzuri, uwe una relax. Na kama Mungu amekupa familia mbaya, mke wako ana mambo mabaya, mke wako anakuumiza kila siku, sasa kaka yangu inatosha, umri huo ushaumia kwa muda mrefu. Jitafute sasa angalau na wewe upate amani ya moyo wako. Mwisho wa siku utaishia pabaya. Unashangaa Mungu angekupa neema ungeishi hata miaka 70. Sasa hivi una miaka 40, sasa hivi tayari kisukari kimeshaanza, una pressure, una magonjwa ya moyo, unaenda kufa una miaka 45, umevuta sana hapo. Unapoteza maisha yako. Unaishi katika hiki kipindi cha miaka 5 kwa shida na maumivu, mateso na kuumwa kila siku. Na unajua kabisa mimi huyu mtu niliye naye huyu ndo anayenitesa kwenye akili yangu, sipati amani. Mtoe tu kwenye maisha yako. Mbona sasa hivi wanawake wanaacha ndoa zao wakiwa wazee? Wewe ni nani? Amua maamuzi sahihi kwa ajili ya afya yako ya akili. Sasa hivi kila mtu anatakiwa ajijali. Na nyinyi wanaume mmeshabeba hivyo vitu kwa muda mrefu. Jamii hivi vitu ni vigeni, unasikia hata mimi nikiongea watu wanashangaa naongelea kitu gani, hivi vitu havisemwi, ila watu wanajua kwamba vipo. Ila nyinyi wanaume mmechagua kufa na tai shingoni. Ila mimi nakushauri kaka yangu, ukifika umri wa miaka 40, jichunge na maisha ambayo unaishi. Angalia lifestyle yako ni lifestyle ya namna gani. La sivyo kaka yangu, utapoteza maisha yako kabla ya wakati. Sijui kama umenielewa kaka yangu.